Ladies and gentlemen, boys and girls, mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Kama kawaida, jukumu lako ni moja tu, kuweza kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kutuachia comment yako kupitia Mwendokasi TV pale Instagram, hapo YouTube pia itakuwa ni jambo la msingi zaidi kwa wewe kuweza kufanya. Mimi naitwa Falcon, pia pale Instagram Falcon Live underscore itakuwa umefanya kitu poa sana. Sasa kama ushawahi kusikia watu wanaishi, basi ujue ni kweli watu wanaishi ma men, na hiyo imetokea kwa mtu mzima Rayvanny baada ya kile ambacho amekifanya usiku wa jana. Rayvanny alikuwa kwenye moja kati ya club usiku wa jana, alikuwa na mtu kama Baba Levo ambako alikuwa akienjoy. Pia atakumbuka jana Rayvanny ameachia ngoma akiwa amefanya na moja kati ya mwanadada kutokea pande fulani hivi za Latino huko. So Rayvanny aliweka video kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta Stories ikionyesha akiwa kwenye gari na Baba Levo wakiwa wanatokea pande za hiyo klabu wakiwa wanaongea mambo mawili matatu, lakini cha msingi zaidi ambacho kinazungumzwa kwenye hiyo video ni Rayvanny alikuwa akirekodi marisiti ya malipo ambayo ameyafanya kwenye usiku huo, yani kiasi cha fedha ambacho walikuwa wametumia kwenye usiku huo walipokuwa kwenye ile eneo ambalo wao walikuwa wakila bata, na hiyo ndio ambayo imeshtua watu baada ya kuona kiasi kikubwa cha fedha Rayvanny amekitumia kwenye usiku mmoja ambao alikuwa akifanya mambo yake kwenye eneo fulani ambao alikuwa na kina Baba Levo na watu wengine. Na risiti hiyo inaonyesha mtu mzima Rayvanny akiwa ametumia zaidi ya shilingi milioni 5,800,000 za Kitanzania kwa ajili ya vinywaji kwa usiku mmoja tu. Baba Levo anaonekana akicheka na kumwambia wamekukomoa na vitu kama hivyo hapo. So Rayvanny ametumia shilingi milioni 5,800,000 kwenye usiku mmoja tu kwa ajili ya vinywaji. Unaweza kuona ni namna gani ambavyo mziki unalipa na inafikia mpaka level watu wanatumia zaidi ya shilingi milioni 5,800,000 za Kitanzania kwa ajili ya vinywaji tu kwenye usiku mmoja. Mziki unalipa kinoma, kizingatia pale Rayvanny ametoka kuachana na lebo yake ya Wasafi. Tulitegemea pengine atakuwa amelipa pesa nyingi kwa ajili ya kuondoka na pengine angekuwa na nidhamu kubwa ya fedha, lakini kilichotokea ni kwamba anaonekana ni mtu ambaye ana fedha nyingi kwa sasa, ukizingatia kiasi ambacho amekilipa kwa ajili ya vinywaji kwa usiku mmoja tu. Ni fedha kiasi kikubwa chana cha fedha zaidi ya milioni 5,800,000. Unaenda hata kushoot video fulani hivi kali ukaweza kutoa kama artist, lakini yeye ameamua kuitumia kwa ajili ya shughuli zake. Wewe maoni yako ni yapi? Unahisi ni sahihi kwa msanii kama Rayvanny kutumia kiasi kikubwa cha fedha kwa usiku mmoja tu kwa ajili ya kupata vinywaji? Shilingi milioni 5,800,000 za Kitanzania zimetumika kwa ajili ya kinywaji kwa usiku wa jana kwa ajili ya mtu mzima Rayvanny na timu yake yote kwa ujumla. Tuachie comment yako kupitia YouTube, subscribe, like, share, comment, lakini pia ukitufollow kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram @MwendokasiTV ni mzuka kabisa kwako, kwa sababu unaweza kupata details mbalimbali ambazo zinapatikana huko. Lakini pia mimi naitwa Falcon pale Instagram Falcon Life underscore, ni follow pale, njoo tupige story kibao, subscribe, like, share, comment, washtue pia na washikaji zako. For now ladies and gentlemen, mimi na sign out.